Kitalimu, kwema?
Mambo yako poa kabisa, mambo yako bie, mambo yako mukide, mambo yako bomba kabisa.
Bulbul.
Ya
E bwana, ilipokuwepo Simba ndipo wewe ulipokuwepo. Leo hii yupo King Jada hapa kuja kufuatilia mambo mbalimbali yanayohusu klabu yako. Pengine labda kuna taarifa zimekushtukiza kusema kwamba unazisubiri kwa hamu kuona ya kwamba ni mtoko mpya wa mnyama Simba kuelekea kwa msimu ujao ambao unautarajia.
nikikaa hivi jezi nyeupe
Subiri kwanza, twende taratibu.
ndio nimeanza utaratibu. Nikikaa hivi jezi nyeupe, nikikaa hivi jezi nyekundu, nikikaa hivi ni jezi ya bluu. Nimemaliza ya
Hapo unadhamiria nini msimu ujao sasa?
jezi bora ambayo haijawahi kutokea katika nchi hii ya mnyama. Yes.
Bwana, sajili mmeziona zinazofanywa na mnyama? Mimi mara ya mwisho mimi na hatujawahi kufanya mimi na wewe. Tumzungumzie yule bwana mdogo ambaye amesajiliwa na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, Nabi Kamara.
Yupi?
Sajili tisha kweli kweli.
Sasa hivi tutakuja na mfumo wa 3-5G. Tunakabia juu. Huku nyuma tunawacha watu hao. Wakina Kamara wote huku anakaa Kamara huyu na huku anakaa Kamara huku, afu ile goli tunaliacha. Tunakabia juu. Afu kule juu kuna mtu nimempa jina anaitwa Emergency Poison, ndio ataongoza kukabia juu.
Nani huyo?
Ana kinywele kimoja
Chui.
Simba mweusi.
Simba
Nimeshamaliza. Simba mweusi.
balaa.
Yaani yule jamaa amekuja kama yule jamaa. Nadhani mnamkumbuka yule jamaa alikuwa akiweka tu. Sasa lile nawaomba tu mabeki, nawaomba magolikipa, usije ukarudishiwa mpira golikipa, alafu Simba mweusi yupo. Imekula kwako.
Shida iko pale pale.
Si ulikuwa unaona kwa Kagere ukirudisha tu mpira kwa golikipa. Shughuli nyingine niseme, tusubiri msimu uanze.
Na mnausubiri kwa hamu wana Simba.
Vibaya mno. Sawa. Sasa hivi ni mwendo wa mafuriko, El Nino, mvua hiyo.
Bwana, mimi nataka nifahamu kitu kimoja kutoka kwako baba yangu mimi Mwakitalima.
Niambie.
Unaisubiri kwa namna gani haswa jezi ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club? Yaani hapa unaisubiri kwa namna gani haswa jezi ya wekundu wa Msimbazi?
Kwanza ni muombe tu Jairuti. Kwenye pisi 600 kuna watu wako huko Masukuru, huko Njugilo, huko Matwebe, huko Tukuyu, Mbeya, huko ndani kabisa.
Sasa huko si hakuna huko
Mtashindwa kuwapelekea jezi. Atushushie kidogo. Yeah. Atushushie kidogo pisi 600 parefu.
nyingi.
Mwanangu. Ina maana nikauze tambo hili.
Hii ina thamani ya shilingi ngapi?
Na nikiuza tambo hili nachukua pisi 600.
Ukiuza
Hii mkononi nachukua pisi 600. Nikiongeza na hichi kipete alafu nikauza na hizi tambo hizi mbili nachukua pisi 1000.
shida iko hapo.
Nachukua pisi 1200.
Kwa umekamilika unachukua 600 mara mbili.
Alafu naenda kuliweka sasa, nalikita pale Magufuli. Abiria, dereva yoyote akifanya nataka ya blue, namweka mtu pale, mama kusanya mzigo, tumewekeza, nimewekeza tambo, nimewekeza mzigo, nimewekeza mzigo, kwa hiyo kusanya mzigo. Ni maokoto tu.
Maokoto tu juu ya maokoto.
Niwaombe tu wana Simba waendelee kutulia hivyo hivyo. Si umeona watu walikuwa wanasubiri Simba anatangaza lini Simba Day, ili nao watu waanze kupanga viratiba vyao vya event vyao, na wanasubiri waige mnyama kafanya nini ndani. Tuambie, Simba Day ya msimu huu itakuwa ni Simba bora kuliko Simba Day zote zilizopita.
Kuna kitu cha tofauti mtakuja nacho.
Unaweza ukashangaa helikopta kama 8 ziko juu pale zinazunguka tu, zinamwaga tu vile vipeperushi vya mnyama Simba. Tutauchafua ule rupaso. Inabidi tuombe kibali serikalini kwamba tunauchafua ule uwanja. Yaani tunakwenda kitofauti. Pia ni waombe tu, kama shughuli haikuhusu ya Simba Day, kaa kwenye TV, Nyumbani kwako. Hii shughuli ni ya wana Simba tu na wageni waalikwa. Wewe kiherehere sijui nini nini, kaa nyumbani kwako, endelea kukuna nazi, kaa kwenye TV, angalia Simba Day. Hii shughuli ni ya wana Simba peke yao basi.
Wadau wa michezo je?
Wadau wa michezo wakina nani? Kama una mwaliko, lakini kama huna shughuli ya kufanya na kijezi chako sijui cha majani ya chai, kitenge cha Kongo, baki huko. Hatuhitaji mtu. Tunachohitaji mule ndani ni jezi nyekundu na nyeupe na ile ya bluu ya mtoko.
Hatari hiyo.
Na tunataka uje umevaa jezi ina Betway, ina Dia Dola, ina Jayrutty, ina Mokola, afu ina mnyama.
Hatari hiyo.
Kwa hiyo wewe kama una nguo yako kama niliyovaa leo Mwakitalima, tupishe. Kaa nyumbani kwako kwenye TV.
Wanaoihujumu Simba.
Nyinyi ndio mtakuwa ndio wahujumu wa kwanza. Kwa sababu unakujaje kwenye Simba Day na nguo kama aliyovaa Mwakitalima leo? Huo ni uhujumu uchumi, huo ni ujambazi. Kula jezi ya mnyama, toa hela yako ya nyama kilo 4 na viungo vya 5,000, kanunue jezi 45,000.
Bwana Mwakitalima, mimi nataka tulizungumzie hili hapa.
Na
Bila shaka Simba umeiona.
Simba hii sijaiona, naiona huko, yani naiona ona tu, labda anatupia naiona.
Na sajili pia unaziona zinazofanywa na Simba.
Sajili za Simba sasa hivi tumekuja na mfumo kama nilivyokuambia, ule ule tutakabia juu yeah.
Bwana, nimalize na hili hapa. Tutakapotoka kwenye issue ya Simba Day, tukimaliza hapo tunafuata ngao ya hisani. Wametoa taarifa pia vile vile. Lakini pia vile vile ngao ya hisani inakwenda kupigwa kati ya Simba Sports Club dhidi ya Young Africans. Pengine labda tuiangazie mnyama Simba kwenda kurudisha heshima ya misimu minne ambayo imepotea.
Masuala ya ngao tuyaache, timu haijarudi baada ya kutoka pre-season, hatujamaliza Simba Day, hatujamaliza kulonji jezi. Tuna majukumu makubwa kwanza ya kitaifa haya mawili. Tunataka tulonji jezi, alafu tuna Simba Day. Tukimaliza Simba Day ndio sasa tunakwenda kuwafukunyua hao wanaotaka tucheze ngao ya jamii.
Pongezi labda zozote kwa Wallace Karia. Una neno lipi la kumwambia?
Mitano tena. Baba Karia, kama unanisikiliza Karia, wanyoshe wote wale waliokuwa nakufanyia he he he, kama hata sio rafiki zako. Tunakuja na neno moja msimu huu. Na Wallace Karia, tumia mfumo huu unaotumia sasa, tutakaotumia Simba. Adui unayemudu usimwachie Mungu, malizana naye.
Adui?
Adui unayemudu usimwachie Mungu, malizana naye.
Bwana, shukrani sana.
Tuko pamoja.